Okay, mabibi na mabwana, ni Mr. Official Lorenzo Mnyama tena kwenye viuko vya EPA TV. Eneza popote amani. So ukitaka amani yako njoo ujiunge nasi wana EPA TV. So tuko na wana hapa ya ambao watakwenda kujitambulisha ni nini kazi ambao wanaifanya, ni nini mambo yao ambao wanajumuika nayo hapa kwenye jamii yetu hii, na tusilete mambo mengi, tuanze na salamu, mengine yanafuata. Habari za saizi kaka?
Salama.
Ni kwema.
Ndio.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Ya, mi kwa majina naitwa Mr. R.
Mr. Ara.
Ya.
Kwa nini unaitwa Ara na nini maana ya Ara?
Ya, R ni kifupi cha jina Rama. Ndio. Sasa nimeona nisiwape watu changamoto ya mambo mengi sana, ndio maana nikafupisha Mr. R.
Mr. Ara.
Ndio.
So labda Mr. Ara unajihusisha na kazi gani hapa nyumbani?
Ya, mimi kazi yangu kubwa sana ni kuangalia jamii kutokana na kundi langu kama linavyofanya kazi. Ndio, sina kazi nyingine.
Na kundi lako labda linaitwaje tuweze kujua ndugu jamaa?
Ya, jina langu linaitwa Together We Can. Ndio. Ya.
Na nini maana ya Together We Can?
Ya, sijakuelewa vizuri maana kwa maana yake kwa Kiswahili, kwa sababu najua ni jina kwa Kiingereza, sijui kwa Kiswahili au unataka kupata maana kamili ya kundi.
Kiswahili maana kamili yani.
Ya, kundi letu lipo kwa ajili ya kusaidia wasiojiweza, wajane, wa mayatima pamoja na wazee. Ya, ndio maana kubwa sana ya kundi, lakini kwa Kiswahili tafsiri ya neno Together We Can ni kwa pamoja tunaweza.
Ndio. Na labda kwa nini mliamua mlifungulie kundi lenu hapa na sio sehemu nyingine, labda nje na kempu, kwa nini hivyo?
Ndio, cha kwanza ambacho kilisababisha sisi tunafungulia kundi hapa, labda mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ni kutokana na mazingira. Unajua mazingira hapa kambini ni mazingira magumu, na hauwezi ukasema kwamba ukafungulia nje na hapa, mfano uende Dar, uende Kigoma, wapi mjini na pengine hapana, kwa sababu kule kuna watu ambao kidogo wanajiweza, na kutokana na misaada yetu ni midogo midogo, hauwezi ukampelekea mtu ambaye anamiliki milioni 10 msaada kitu kidogo, wakati wapo watu ambao hawana hata milioni hata 50,000 5,000 anakosa ndani, afu ukampelekea msaada wa kitu kwamba mtu ambaye ana mamilioni umpelekee msaada mkubwa au msaada mdogo, wakati ambaye anahitaji sana yupo. Ndio maana tukafungula sehemu kama hii.
Na hususa watu wengi sana huzungumzia ya kwamba makundi yanakuwa ni mengi sana ambao yanajihusisha na mambo kama hayo, endapo pale wanapokuja kupata msaada na kusaidiwa na watu wengine ambao wapo nje, wale viongozi wanatokaga wanakimbia na zile hela na kundi linaishia hapo. Labda la kwenu lina kitu gani cha kuwashawishi ndugu jamaa na marafiki labda wajiunge nanyi ili kuendeleza kazi kama na hiyo?
Ya, kwa upande wangu naweza nikasema ile waga inatokea ni cha kwanza unakuta ni uaminifu. Unaweza ukamweka kiongozi ambaye kiufupi haujui tabia yake mtaani, haujui ana sifa gani mtaani. Lakini kwa kundi letu naweza nikasema kwamba tunafanya kazi vizuri na tunaaminiana sana. Kwa nini niseme tunaaminiana? Cha kwanza kundi letu halina muda mrefu, lina muda mfupi, lakini ukiangalia vitu ambavyo tushavifanya ni vitu ambavyo kundi zingine ili zije kutimiza haya mambo ambayo sisi tumeyatimiza, unakuta wamefanya hata miaka 2, lakini sisi kundi lina kama miezi 4 5, ila tushafanya mambo mengi makubwa. Na maana tunafanya vitu kwa uaminifu, tunaaminiana sana, na sio kwamba tunapokea hela ndogo, hapana. Tushapokea hela kubwa sana ya kufanya vitu vingi kwenye kundi na ikafika sehemu salama, na tukafanya mambo mengi makubwa kwa ajili ya ule uaminifu zaidi ni mwingi. Hilo ndo naweza nikaliongea. Lakini kundi zingine kama zinafikiaga hatua kiongozi au nani anafikia hatua ya kukimbia na vitu, inakuwa ni kukosa uaminifu. Hilo ndo naweza nikaongea ya.
Ni sawa na ni vizuri. Labda tusiegamie upande mmoja, maana tuko watu watatu hapa na tuna mkubwa wetu mwingine upande wa pili. Labda kaka, habari ya saizi?
Salama sana kama kawa.
Ni kwema kabisa. Mishe, ujana ni maji ya moto, ni kweli.
Fresh unyama. Unyama.
Na labda una maoni yapi kutokana na maongezi kama ya ndugu kaka aliyosema hapo awali? Labda wewe una maoni gani na wewe ni mmoja wapo wa kundi?
Ya cha kwanza mimi kwa maoni yangu kwanza namshukuru kwa alivyoongea, hajaongea vibaya.
Ndio.
Ila mimi na cha kuongezea kidogo japokuwa sio sana. Mimi naweza nikasema mtu yoyote ule aje tu atusapoti, kwa sababu tukipata support kubwa ndo tutafanya vingi zaidi. Ila kwanza tunashukuru kwa support tunayo, japokuwa ni ndogo, lakini kwa kiasi tunafanya makubwa. Na nikizani group letu alivyoongea tunasaidia watu wasiojiweza, na nikizani watu wataona, watashuhudia kwa macho kabisa tukiwasaidia watu, na watasema kweli tuna kitu, kwa sababu ndo nia yetu na ndo ndoto yangu toka utotoni nisaidie watu kama na hao. Lakini nilikuwa bado sijapata uwezo kivile, kwa sababu unajua Uwezo ulikuwa ni changamoto, lakini kwa sasa hivi naweza nikamshukuru manager wetu Maswaga.
Yeah.
Mimi namshukuru sana kwa kutimiza ndoto yangu, kwa sababu ni kitu mimi nilikuwa naishi nikifanye, na leo naona kama naenda kutimiza ndoto yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndo kitu naweza nikachangia hapo, na nashukuru sana kabisa kiongozi wangu, na tutatimiza na watu wataona, lakini tunaomba mtu yeyote ule mwenye support yake kabisa atusogelee, atupe support ili tuendelee na tuendelee kufanya vizuri zaidi.
Labda wewe ulikuwa na maoni gani na ulikuwa na ndoto gani kupitia ile kundi, na labda uliwaza nini, na unachokitaka wewe kwenye kundi ni kitu gani, labda kije kikae sawa, na labda ni idara gani ambayo unaona wewe haijakaa sawa kwenye kundi na unatamani mtu yeyote aje akuunge mkono kwenye ile idara na idara ikae sawa ili mambo yaende vizuri?
Ya kwanza naweza nikasema hakuna idara yenye ipo vizuri, lakini tunataka tuongeze ili iwe vizuri zaidi, kwa sababu unajua sisi tuna kiongozi wetu Mpana Maswaga, manager kweli anafanya kazi kubwa, lakini unajua ni mtu mmoja, afu sisi tuna malengo makubwa ya kusaidia kambi nzima, afu kambi ni kubwa. Kwa hiyo mtu mmoja lazima itakuwa ni changamoto kwake, lakini tukipata mwingine manager wa nje wawili ama watatu akuja kuungana naye mkono, wawe na moyo kama wake wa kutoa, tutafika mbali zaidi. Ya, na ndoto zangu mimi toka utotoni, cha kwanza mimi nafanya nikiangalia wazee, mayatima, walemavu, gisi wanavyohangaika, unakuta mzee.
Na kutokana na mambo ya kundi ambapo tunapoelekea sisi hapa kambini, kuna makundi mengi sana ambayo yanafanya kazi kama na hizo. Ya mojawapo labda wewe unaweza kulifahamu hata kundi moja linalofanya kazi kama hii.
Amna, mimi sifahamu lolote. Ndio.
Na labda hususa toka umejiunga ushawahi kuzungukia sehemu gani, labda ushapiga hatua gani kuzungukia serikali gani hapa kwetu nyumbani kujihusisha na masuala labda wakupe kibali cha kufanya kazi?
Ya, cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba hiyo hatua sijaifanya, lakini ndo nipo njiani kuifanya kutokana na kwamba leo kama unavyoona ndio mara ya kwanza mimi kuonekana kwenye media. Ina maana ndio nimeanza kujiweka hadharani kwamba nahitaji kufanya kitu, nina lengo na kweli nitafanya.
Ndio.
Nitafika kwenye serikali na tutafanya makubwa, na lazima tuwe na kibali, hauwezi ukazunguka kambini bila kibali.
Yeah.
Ndio. Kutafuta watu kama nao ni watu wa jamii, ni watu ambao wanaangaliziwa na serikali.
Ndio.
Hauwezi ukajiamulia tu kama wewe kwamba unaanza ndio nafanya vitu kama hivyo, wakati vinaweza vikaleta madhara na serikali ikaingilia kati. Kwa hiyo ni lazima tukatafute kibali.
Yeah.
Ndio.
Ila hapa nyumbani bwana, kuna makundi mengi sana yanafanya kazi kama na hii. Mojawapo tukiungana na EPA ni mojawapo wa kundi ambalo linafanya kazi kama na hiyo, na ni leo tumekuja kushirikiana na nyinyi tuweze kujua na nyinyi mna mambo gani ambayo mnakuja kufanya. Tunashirikiana, na ushirikiano ni kitu ambacho kinatakiwaga siku zote. Ukiwa na mwenzako hapa na sehemu amepelea, unatakiwa mshike mkono, umuinue naye afike pale ulipo ili kusogeza kazi mbele. Labda wewe kwa maoni yako kwa watu wale ambao wanakuzunguka na wanakufuatilia na wale ambao leo wameanza kukujua kupitia channel yetu ya EPA TV na kujua kazi yako, labda una yapi ya kuambia?
Ya, mimi naweza nikasema kwanza natoa pongezi kwa EPA ambayo bado nayo inajihusisha na masuala kama haya. Maana nilikuwa sifahamu, ila ninasikiaga sikiaga tu EPA, ila sijajua ni kipi ambacho wanajishughulisha zaidi. Kwa leo kwa kuwa nimefanikiwa kujua kwamba nao pia malengo yao ni kama ambayo mimi ni.
Labda ni maneno gani ambayo unaweza kumwambia bosi wako ambaye alikudhamini na mpaka sasa bado anakupa shavu la kukudhamini na mpaka sasa, labda una lipi la kumwambia ndugu yako?
Ya, kwanza niseme nashukuru sana tena sana kwa Mungu ambaye alimfanya na akampatia mawazo ya kusema kwamba asaidie kundi kama hili.
Ndio.
Nishukuru sana tena sana. Na ni bosi kweli, nimpe pongezi zake. Sio nikisema bosi nieleweke kwa hilo. Maana ni mtu mmoja, na ukizingatia ukiangalia hapa kambini makundi mengi sana yana support, yani yana management kubwa sana, yani watu wengi sana ambao wapo manje ambao wanawasupport.
Ndio.
Lakini sisi ni mtu mmoja na anafanya kila kitu, mahitaji yote kwenye kundi anachukua yeye kama yeye.
Ndio.
Nimpe hongera sana na niseme tu kwamba aendelee kuwa na moyo kama huu ambao anaendelea kutuonyesha.
Ndio.
Huenda tunaweza tukafanya mambo mengi hapo mbele, kwa sababu ndo tumeanza na tutaendelea. Ya, na namwamini sana kwa kila ambacho anakifanya, kwa sababu yuko peke yake, lakini hatujawahi kuwa na pengo lolote lile kwenye upande wa management.
Yeah.
Ila hatujakataza kwamba kuongezeka kwa management, no. Kama kuna mtu anajisikia anaweza kaja ili asaidiane naye, basi milango iko wazi. Hilo ndo naweza nikaongea.
Labda kundi lenu sio kwa sababu ya kuwapata mabinti na kuwachezea, au labda kundi lenu hususi kweli lipo serious na kazi?
Ya, mimi niseme hapana, tupo huko. Hatupo huko. Kikubwa sisi tunadili sana na malengo. Na hiyo ni moja kati ya sheria zetu sisi, haturuhusu masuala ya mahusiano kwenye kundi. Hapana, tupo huko zaidi sana.
Okay, asante.
Ndiyo.
Yani na bado tupo kwenye mchakato wa kujua nini kinachoendelea hapa. Tunakwenda kupiga story na members wa group la Together We Can tukiwa direct kupitia EPA TV, na labda mahususi leo tuanze na dada hapa. Habari za saizi dada?
Salama.
Ni kwema.
Kwema.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Riziki Abedi.
Riziki Abedi. Labda umejihusisha na kundi la Together We Can mpaka sasa una miaka mingapi? Labda una miezi mingapi au una siku ngapi toka umejiunga na kundi hili?
Miezi 6.
Miezi 6. Labda ni yapi ambayo umeona yanakufurahisha kujiunga na Together We Can?
Kusaidia wasiojiweza, wajane, walemavu, hivyo yani.
Haujajiunga na kundi kwa sababu ya kupata vijana au vipi?
Hamna. Nilifurahia ya kutoa msaada tu.
Labda kilichokuvutia zaidi ukaamua kujiunga na Together We Can na mpaka sasa umekuwa ni mwanamemba wao, labda kitu gani kilichokusukuma na kilichokushawishi
Ni moyo tu ndo napenda tu hivyo.
na wewe ujiunge nao? Kabisa.
Kabisa.
Wanafanya mambo ambayo yako sawa, correct na wewe.
Ndio, mambo yao yananifurahisha, tunasaidia wasiojiweza, walemavu, wayatima pia.
Asante sana, asante dada.
Okay, haina shida.
Okay, na bado tupo kwenye kuzunguka, tumekutana na vijana nini mabinti, so tuko na kaka hapa tulikopiga naye story, labda ana yapi ya kutujuza kwa leo. So tuanze na salamu. Habari za saizi kaka?
Nzuri nzuri kabisa.
Ni kwema.
Kwema kwema, tunamshukuru Mungu.
Okay, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rashidi au unaweza ukaniita Rashford, Mr. R Brand.
Labda Mr. Ara Brand, ni kitu gani kilichokushawishi kujiunga na kundi la Together We Can?
Ni kwa sababu mimi napenda sana kusaidia watu toka zamani, ila support nilikuwa sina. Sasa hivi nimepata support, nikaona haina budi nijiunge katika hii kundi kwa maana nasaidia wasiojiweza.
Labda wewe mchango wako ni upi sana hapa kuhususa kwenye kazi hiyo ya kusaidia wasiojiweza?
Mchango wangu kiukweli, ingekuwa ni mimi mwenyewe kusaidia wasiojiweza singeweza. Ndio maana nimejiunga kwenye hili kundi, kwa maana misaada ni mbalimbali tunachangiza changiza ili tuwasaidie wasiojiweza.
Ile matarajio yako ni yapi kuona kundi linaelekea wapi?
Matarajio yangu ni kuona kundi linaelekea, yani nafika mbali kweli kabisa.
Kabisa. Haujajiunga na kundi labda kupata watoto eh? Si unajua siku hizi kuna mapiskali ambao ni kauli mbiu za vijana ambao wametuletea, sijui kuna wanawake wameweza kuitwa mapiskali.
Hamna, mimi sikuwagi hivyo. Yaani ni mtu ambaye niko kivyangu mimi peke yangu, mambo ya hivyo sikuwagi najihusisha sana sana.
Okay, asante kwa muda wako.
Poa poa, asante sana.
Okay, asante. Na ni mwendo wa kuzunguka, tunakwenda kujumuika na ndugu jamaa. So kuna vijana wa Brand nini na ndo tuko naye hapa sasa, tena tumsikilize Mr. Brand. Hey, habari ya saizi?
Ah, shwari vipi?
Wema.
Kama kaa bomba.
Mishe. Labda kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Kakaboni.
Kaboni.
Ndiyo.
Wewe ndo kaka wa kundi lote au vipi?
Ah, ndo kaka wa kundi, wewe si unajua tena. Unyamwezi.
Labda kaka Boni, ni kitu gani kilichokushawishi kujiunga na kundi la Together We Can?
Ya, kwa sababu ya maendeleo.
Maendeleo.
Ya.
Labda kundi lina maendeleo gani ambayo unayaona wewe yamekushawishi ukajiunga?
Ah, yani group ina maendeleo mazuri sana. Na fatana na maoni ya watu nini, tukaamua tufanye kitu kimoja ili tuwe tunasaidia watu. Ya, mambo kama
Kwa hiyo kiini cha kundi lenu la Together We Can ni nini?
na unasemaje labda hapo
Kiini cha kundi la Together We Can ni nini?
ya kutoa misaada. Ya.
Kutoa misaada kwa kusaidia watoto au kusaidia wanafunzi au vipi?
Ni kusaidia wasiojiweza, walemavu, ya mayatima.
Ndio.
Yeah.
Labda ni mshawahi kufanya misaada mara ngapi au labda mshasaidia watu au bado mjaanza kazi ila ndo kwanza mmeanza kujitafuta?
Ya, ndo tunaanza kujitafuta maana bado grupu tunalizindua. Ya, hivi soon tu lakini mambo yatakuwa fresh.
Okay, asante sana.
Haya, asante.
Okay, asante kwa muda wako.
Haya, asante.
Okay, ni mwendo wa kwenda kusikia maoni ya wanamemba ambao tunakwenda kupiga nao story kwa leo. Tukiona EPA TV bado tunazidi kugurudisha gurudumu la EPA TV, tutakwenda kupiga story na madada nini mambo kama haya. Labda habari za saizi dada?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Misheje?
Nzuri.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Zamda.
Zamda. Labda dada Zamda, nini ambacho kilikushawishi kujiunga na kundi la Together We Can?
Ambacho kimenishawishi kwa sababu kwanza ina future nzuri, inatakia watu vizuri, na ndo yani hicho ndo kitu ambacho kimenifanya mimi niingie kwenye kundi kwa sababu ina maendeleo mazuri.
Yeah. Na nini kiini cha kundi?
Kiini cha kundi ni masuala ya wasiojiweza, kuwasaidia wasiojiweza, yoyote yule ambaye hajiwezi.
Yeah.
Ndio inahusiana na kundi.
Na kama mimi sijiwezi, sasa nasaidiwaje?
Wewe unajiweza.
Najiweza. Kiaje sasa wakati mimi mwenyewe bado nakuja najitafuta?
Unajitafuta. Yaani hapo, yani ukijua tu kujitafuta hapo umeshajiweza. Msiojiweza hajui kujitafuta.
Kwa hiyo ni uhusiano mahususi tu ni kusaidia wasiojiweza tu.
Wasiojiweza tu.
Ya, kuna mayatima, kuna wajane.
Yaani yatima ni msiojiweza, mjane ni msiojiweza. Yaani wote, yani mradi tu awe wasiojiweza basi.
Kwa wasiojiweza wamejigawa kwenye tabaka ngapi?
Mbali mbali, sio mbili wala tatu wala moja, mbali mbali ni nyingi.
Mbalimbali. Kama mojawapo ambazo unazijua wewe ni ngapi?
Kama mzee, yatima, kama ulivyosema, na
Ila wazee sasa hivi wapo na wanajiweza, wapo wazee ambao wanajiweza.
ambao hawajiwezi wapo. So wote ambao wanajiweza, kuko ambao hawajiwezi.
Okay, asante sana kwa muda wako. Okay, asante. Aisee, bado tunapita pita tuweze kusikia maoni ya madada.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Mishe.
Mishe ziko poa tu.
Mambo mengine anasemaje?
Mambo mengine yako poa tu.
Labda wewe toka umejiunga na kundi la Together We Can mpaka sasa, ni yapi ambayo ushaona ni mazuri ambayo yanakupendeza?
Mazuri. Mazuri ambayo nimeshayaona kwa sababu kundi letu lina upendo, tuna upendo kwa na tuna moyo pia.
Na labda hususa kwenye kundi lenu la Together We Can, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo ukiwa kwenye kundi?
Changamoto ni nyingi tu changamoto.
Kama mojawapo zile nyingi ambazo unazozitaja, zile muhimu ambazo unaona ni ngumu sana ambazo utamani kuwa unaziona kwenye kundi.
Zile ngumu ambazo sitamani kuona kwenye kundi. Unakuta zile ngumu ambazo sitaki kuona kwenye kundi, unakuta kundi lina moyo na lina upendo, alafu kunatoka watu ambao wanataka kuharibu kundi. Hilo kwanza ni jambo ambalo sio vizuri. Unakuta kundi lina upendo lakini kuna watu ambao wanataka kuja kuharibu kundi. Hilo ni kitu ambacho siwezi nikataka kabisa.
Eti labda kwenye ile kundi vijana hawajatokea kuja wengine kukutaka kimahusiano labda, na ukizingatia si unajua ni kundi ambalo linafanya mambo mengi, mambo masuala ya mahusiano ikiwemo ndani tayari kuna mambo mengine ambayo hayaendi kama inavyotakiwa.
Kwenye mahusiano ndoa hamna kabisa, maana nikiangalia hakuna hata mmoja.
Labda hususa ukiangalia vijana ukiona dada ni piskali kweli, afu ametulia, dada wakishua sana hivi afu hayupo kabisa yeye.
Kwanza mimi wananiheshimu sana. Mimi kama dada yao. Ndio maana wananiheshimu, kwa sababu ni mabraza tu.
Eti
Nachukulia kama braza.
hao madada hao ndio wanakuja kutufurahisha sisi vijana. Sio kweli?
Kundi letu alipo hivyo kabisa. Yaani kundi letu tunaheshimiana.
Kwa mnaheshimiana sana.
Tunaheshimiana sana. Sisi tukafanya mambo ya kijinga jinga.
Bado sawa sawa. Okay, labda ni ndugu jamaa na marafiki ambao mnatufuatilia kupitia kamera zetu za EPA TV. So ukiitaka amani yako njoo ujiunge nasi, na sisi tuko hapa kwa sababu ya kutangaza yale yote ambayo matangazo yanatakiwa kutangazwa na watu wote. So twende, bado tunazunguka zunguka tuweze kupiga story na madada zetu na tuweze kujua ni yapi ambayo wapo nayo moyoni mwao na ni yapi ambayo wanayapangilia kuhusu kundi lao. Ya labda tumcheki dada yetu hapa, yuko busy sana na simu sana nini, eti dada, habari ya saizi?
Salama, ni kwema, ziko freshi tu.
Ni kwema? Mishe. Na labda dadangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Magdalene.
Yeah. Labda dada yetu Magdalene, nini ambacho kilikushawishi kujiunga na kundi?
Kilichonishawishi kuingia katika kundi ni kutokana na lengo la kundi lenyewe, ndio lililosababisha niingie katika kundi,
Ndio. Labda malengo ya kundi ni yapi?
ni kusaidia wasiojiweza.
Na changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kundi?
Ni changamoto nyingi tu tunazokutana nazo katika kundi, ni nyingi tu.
Kama mojawapo ambazo unakutana nazo?
Mojawapo inatokea mara labda sisi kwa sisi kukosana kidogo, kupishana kauli kidogo, lakini tunaelewana tu kidogo hivyo hivyo kwa sababu sote ni wanadamu, hatukamiliki.
Ndio. Labda familia nyumbani ikiona unatoka muda, unajua wanawake nyinyi, unapokuwa unatoka nyumbani familia inakuwa inajihisi si kweli aende kufanya mambo fulani, labda anaenda kwenye masuala mengine, anapita kona zake. Labda familia nyumbani inaizingui.
Hapana, haizingui kwa sababu inaniamini
Kwa dadangu naaminika sana nyumbani.
sana tu
Kabisa.
kabisa.
Lakini walituambiaga sana nyumbani, anayeaminika huyo huyo ndo atakayekuangusha.
Hapana, sio kweli.
Yeah. Na labda wewe hivi maono yako kwenye kundi ni yapi? Maono yako wewe kwenye kundi?
Maono yangu kwenye kundi ni kusaidia tu wasiojiweza.
Ndio maono yako wewe. Okay, asante kwa muda wako.
Asante.
Okay. Mabibi na mabwana, so bado tunaendelea kulisaka gurudumu, tunamcheki mwamba yeti anavalia nguo limeandikwa Maswaga, sijui ni Maswaga kweli, ila ngoja tupige naye story mingine tunaweza tukajua ni yapi ambayo ametuandalia kwa leo. Habari ya saizi?
Salama, kwema.
Ni kwema. Kwa majina
Naitwa Isaya au kaka wa Poto.
Kaka wa Poto.
Ndio.
Nini maana yake hiyo?
Yaani hiyo ni jina ambayo tu nimeamua kupanga nini kwa maana tutaelekea mbele.
Mambele. Kwa hiyo una maoni ya kwenda mbele.
Yes. Ndio.
Na ukifika mbele maoni yako ni yapi kwenye kundi?
Da, kwenye kundi mimi ni kusaidia watu tu kama kawaida, yani kuendeleza kundi yetu.
Ndiyo.
Yeah.
Na labda wewe maoni yako kwenye kundi na ni kitu gani ambacho unakuja ukiona mbele kitatokea kwenye kundi yako?
Yeah, kuna vitu vingi ambavyo vitatokea sana, maana kuna misaada ambayo tutasaidia saidia watu nini.
Ndiyo.
Yeah.
Na nini kiini cha kundi?
Yeah, kiini cha kundi ni msaada. Yeah.
Msaada tu.
Ndio.
Na changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kundi?
Yeah, changamoto ni zile ambazo tu zilitokea tokea, tuseme kama kuondoa watu kwenye kundi nini ya. Ndio kama hiyo.
Kwa mmeondoa watu sana.
Ya, kwenye kundi tulikuwa watu wengi lakini wengi tushaondoleka ondoleka au washaondoa ondoa kwa maana kulikuwa watu ambao hatuwaelewi walikuwa wanataka kuharibu kundi letu kama na hiyo.
Okay, basi una yapi ya kuambia watu kama hao?
Ya, hapo tu kuwashauri hao ndugu zangu ni kutulia kwenye kundi nini.
Yeah.
Ya, kila kitu kitakuwa fresh.
Okay, asante sana.
Yes, asante.
Okay. Enda. Labda dadangu, changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kundi na ni zipi ambazo unaona zipo hali duni yani?
Changamoto ambazo zipo kwenye kundi ni kwamba tunatamani tufikie malengo, ila shida sapota ni mmoja, anajitahidi kadri awezavyo, ila ndo kama hivyo tu.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo labda ni nini ambalo unaweza ukawaambia wale ndugu jamaa na marafiki ambao wana moyo kama wasapota na wanakosa watu wa kuwasapoti na kuwa manage wafanye mambo kama myatakayo nyinyi, labda huna yapi ya kuwaambia?
Watusaidie tu kwa support. Yeah.
Kabisa. Yaani kikubwa ni support ambayo unaitaka sana. Na support ukipata ni kipi ambacho utakuja kuwaonesha ndugu jamaa na marafiki?
Tutaonesha kadri kundi inavyotaka.
Kadri kundi inavyotaka. Kundi ikitaka kula mnakula.
Hapana. Yaani tutaonesha kadri malengo ya kundi yetu.
Na nini kiini cha kundi?
Kiini cha kundi ni kuwasaidia wasiojiweza, mayatima. Yeah.
Labda wasiojiweza wamejigawa kwenye tabaka ngapi?
Aishia.
Unamuona?